Sio pajae. Kisafwa tunasema unatoa mwiko.
Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana wananchi wa kata ya Makongorosi na kata nyingine jirani kwa sababu wameshirikiana kata nne kujenga kituo hiki cha afya. Niwapongeze sana kwa kweli kwa sababu majengo ni mazuri na sasa wanaendelea na jitihada za kuweza kukamilisha, na siku ya leo ni moja ya siku za wanawake katika wiki hii ambayo imeanza tarehe 1 itakamilishwa tarehe 8. Kwa tarehe 6 tuko huku Chunya, siku ya wanawake inafanyika hapa. Na hapa tunao viongozi wa mkoa wamekuja pia kuungana na hawa wana Makongorosi na wanakata za jirani za hii wilaya ya Chunya kwenye kuhakikisha kituo hiki kinakamilika. Kwa hiyo kwenye kutoa rai, nitoe rai wananchi wa Chunya waendelee kujiletea wao wenyewe maendeleo, na hata pale ambapo wanaona wanahitaji msaada sehemu nyingine, ni kama hivi leo wadau wametoka sehemu mbalimbali kuja kuungana nao. Kwa hiyo tumefurahi kuona kazi nzuri imefanyika kwa kweli, kwa hiyo tunawapongeza sana, na leo tumeshirikiana nao katika baadhi ya kazi ambazo zilikuwa zinafanyika kama kubeba kokoto, lakini tumekuta wananchi hapa tangu asubuhi wana hamasa kubwa sana, wanaendelea kubeba, wapo vijana hapa wanatumia nguvu zao. Kwa hiyo niwapongeze sana, na wako wajenzi pale wanafanya kazi nzuri. Na pia viongozi sasa wa mji mdogo wa Makongorosi na wenyewe wako hapa na wenyewe wamehamasisha watu kwa kweli, wamefanya jambo kubwa sana. Sasa nitoe rai kwa watu wengine maeneo mengine ambayo wana changamoto pia kwenda mwendo mrefu kwa upande wa afya ya mama na mtoto, lakini afya ya jumla, kwa sababu serikali hii ya awamu ya 5 ina mpango wa kuboresha afya. Maanake wakikuta kituo kama hiki kimeshajengwa, kituo hiki kitahitaji vifaa, maanake vifaa sasa vitaletwa kwa sababu wananchi wameshafanya kwa hatua yao. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu wengine pia kuweza kujiletea maendeleo katika maeneo yao, na serikali inaunga mkono, na sisi kama hivi wadau wengine pia tunaunga mkono juhudi kama hizo. Ni rahisi zaidi kwenda kuunga mkono, mkono ukiwepo tayari. Kwa hiyo hawa wamefanya kazi nzuri, na sisi tutaenda kuwasemea na maeneo mengine ili yale ambayo hayajakamilika. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kweli wana Makongorosi, wana kata za jirani, lakini pia wana Chunya kwa ujumla.
Binafsi niseme kwanza ninawapongeza sana wanawake wa Makongorosi pamoja na kata ya Bwawani na kata ile nyingine, wote wameweza kushikamana kwa pamoja. Afya ndio msingi wa maendeleo. Ukishaweza kujiimarisha kwenye afya, basi elimu pia itakuja kwa mafanikio, kutengeneza miundombinu itakwenda kwa mafanikio, kwa sababu watendaji wake wote watakuwa tayari wako vizuri kiafya. Kwa hiyo niwapongeze wakina mama kwa kuchagua hili jema. Wakina mama tumetimiza wajibu wetu kama akina mama, na tunawashukuru sana akina baba kwa sababu hawajawahi kutuacha. Tuko nao hata hapa tunawaona kwa wingi, kama tunavyoweza kuona kwamba tumeweza kufanikiwa kwa sababu ya ushirikiano wa pamoja. Kwa hiyo mwaka huu 2019 kwa wilaya ya Chunya imeandika historia kubwa sana. Kwa hiyo ni swala pia la kuendelea kumshukuru Mungu na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumuona kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson akamteua, na sasa tunapata matunda yake. Ameona kazi nzuri iliyofanywa na wananchi wa hapa. Tuna imani kubwa kabisa kwa juhudi hii iliyofanyika, naye atatuunga mkono kwa sehemu kubwa, na wakina mama tutakwenda kusitirika, kwa sababu wakina mama ndio tunaohangaika na watoto, tunaohangaika na kina baba pia. Sisi ndio huwa tunakuwa tunahangaika nao wote. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kujitoa kwao na kwa mwitikio wa heshima kubwa aliyotupa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson.
Kwanza kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Albert Chalamila, ambaye amenipa nafasi ya kumwakilisha katika wilaya ya Chunya. Mimi naitwa William Paul Ntinika, ni mkuu wa wilaya ya Mbeya. Nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu ambaye ni mgeni rasmi katika tukio hili. Na tukio hili linafanyika kwa mkuu wa wilaya ya Chunya ambaye pia ni mama. Kwanza hiyo ni hongera sana. Lakini pia kwamba kituo hiki cha afya ni nguvu za wananchi.
Ni nguvu za kina mama, ndio maana wamejitokeza sana. Serikali inaunga jitihada zao, na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na mkuu wa wilaya, sisi kama kina baba tunaungana nao na serikali nzima inaungana na tukio hili kubwa toka tarehe 1 na tarehe 6. Ni kwamba mkoa wa Mbeya imepokea jumla ya bilioni 6.7 ambazo amezitoa Mheshimiwa Rais katika mkoa wote wa Mbeya, wilaya zake 5. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 4.5 kujenga hospitali za wilaya. Maana yake ni kwamba hapa ni juhudi za wananchi peke yake, na hii inaonyesha kabisa kwamba na wenyewe wanaunga jitihada za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Sasa wito wa mkoa, kama alivyosema Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama mkoa na kama wilaya tutaunga jitihada hizi, kwa maana kuja kwetu ni moja, kwanza kuunga jitihada, lakini pia sasa tunahamasisha wananchi wote popote pale walipo, kata za jirani wajitokeze, ili tukipata huduma hii tunaenda sasa kumfanya mama, kumpunguzia kwenda mwendo mrefu, lakini pia mama apate afya njema, awe na nguvu ya kuimarika, kwa sababu kina mama ndio jeshi kubwa duniani. Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Sailoni Mbalawata. Mimi sina la kusema, lakini furaha iliyonijaa moyoni, watu wangekuwa wanaangalia mwenye moyo wangejua kwamba mimi nimefurahi sana sana. Kwanza aliyosema Mheshimiwa Naibu Spika kwamba tatusemea kule mbele huko anakokwenda, hili linanipa faraja sana. La mwisho la kuzungumza mimi zaidi ni kumuomba tu kwamba karibu tena siku nyingine Makongorosi. Kwa kazi hii aliyoifanya, hatutamwangusha haya miti tuliyopanda, tutaendelea, haya miti yanaendelea kustawi.